Ni unyama mwingi kutokea Dar es Salaam tayari umekwisha kuwasili visiwani Zanzibar, moja kwa moja kwenda kumshuhudia mnyama baadaye. Vipi kwanza safari?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nashukuru sana wanasimba wa Zanzibar, Jabu Hamisi, mzee wangu Kajore, nikiwa kama balozi wa Grant Care. Namshukuru sana tena Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha usafiri wetu ulikuwa ni mzuri sana. Kama mlivyotuona tumeingia na Azam, captain alikuwa Musin, dereva captain, kwenye meli kuna kuwa na captain sio dereva. Captain wetu Musin ametuendesha vizuri, tumefika salama Zanzibar. Kwa kweli tumefarijika kama mnavyotuona. Tumekuja, target yetu kubwa sana ni kwenye sherehe yetu ya Kombe la Mapinduzi, na nafikiri mmeona sisi ndo mabingwa watetezi. Tumekuja kutetea kombe letu, tumekuja kupata burudani kama kawaida yetu. Wanasimba tunapenda sana kuenjoy, na huku sana sana kilichotuleta kupiga pila pweza Pascal Fundo kilichotuleta kikubwa mno tukakaango.
Man, mwalimu mpya baada ya kutambulishwa kaja kujumuika na kikosi hapa. Hisia zako baada ya ujio wa kocha mpya?
Kwanza nampongeza sana sana mwekezaji wetu, nampongeza sana Mo kwa haya anayofanya tunayaona. Nalipongeza benchi langu la ufundi, nawapongeza sana wachezaji wangu, uchezaji wao na juhudi zao na jitihada zao ndio zimesababisha hata ule kocha kule aone kabisa Tanzania ndio kuna timu yenye ubora, Simba Sports. Amekuja na mwenyewe hatakuwa na kazi kubwa sana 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 kuja kuifundisha timu yetu, kwa sababu amekuja kwenye timu ambaye naye anacheza mfumo ambao anaupenda, mfumo wa pasi nyingi, mpira wa burudani, mpira wa starehe, ndio mpira wake wa Brazil mwenyewe unafikiri unaelewa. Mpaka leo hii unafikiri unaona bado tuko kwenye majonzi, nafikiri mwezi mzima utaisha kwa kumkumbuka Pele. Pele anaeleweka ni wa wapi, wa Brazil. Katika watu ambao walipata bahati kukaa kama miezi mitatu minne kupata maelezo mengi, huyu kocha Oliveira na alipata bahati ya kukaa na Pele. Walikaa sana, walikuwa wanaongelea sana mpira wetu Afrika Mashariki na Kati, akauelewa. Pamoja na yote kwa yote, ahadi yake yule kocha wetu Oliveira aliyomwahidi Pele, alimwambia bwana, fanya ufanyavyo. Kuna mwaka mimi Tanzania nilikuwa nahitajika niende pamoja na timu yetu ya Santos, ilikuwa twende Tanzania, ilishindikana, lakini wewe ukienda Tanzania jitahidi sana uende ukaifundishe Simba Sports. Nafikiri kilio chake Pele ndio hichi, nafikiri kishatimia. Kocha amekuja Simba Sports kwa timu yenye burudani. Kwa tumefarijika wana Simba, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Mimi napenda sana mpira wa pasi nyingi. Nimeenjoy, nimefurahi sana kakangu ujio wake. Naona sasa itakuwa ni hatari kama Prison alikula wiki, hao wanaokuja na Brazil wetu kakangu, ili litakuwa ni balaa, watu watakimbia pale uwanjani kaka.
Inawezekana kilio cha Pele kule alikopumzika sasa kimeisha baada ya maagizo ambayo amempa Oliveira.
Ndio maana yake, ndo maana yake, ndo maana yake. Alikuwa anamsisitiza sana aje Afrika Mashariki na Kati. Yeye kweli alikuja Afrika Mashariki na Kati, pamoja alikuwepo kule Uganda, lakini Pele target yake Tanzania.
Na amefika.
Na amefika Tanzania na amekutana na Simba Sports, wazee wa burudani, wazee wa pila kubwa, pila Zuchu, pila mwenye unafikiri unalelewa misambusa, midikodiko, minyamanyama ile ambayo haina mfupa aina yote, na mwenyewe nafikiri unaelewa. Ukiangalia kocha wetu juzi tu alipata ile bahati tu kuangalia clip zile za mechi yetu na Prison, akasema yes, send kutumia kazi kubwa sana. Unajua ukiwa na kocha Mbrazili, yani utaji kutumia nguvu kubwa sana kisoka kakaangwe. Amekuja pale sehemu husika. Kipele kimempata mkunaji kakaangu.
Bana, pamoja na kwamba kipele kwenu kimempata mkunaji, wenzenu wamefanya utambulisho wa mchezaji Mudathiri Yahaya. Bila shaka mnamjua, amecheza sana soka la Bongo, yuko vizuri. Wewe unamzungumziaje Mudathiri Yahaya na usajili ambao Yanga wameufanya?
Mudaziri Soko Ndeboy.
Mudathiri Yahaya. Mudathiri Yahaya. Ina maana wewe hujaona?
Hamza pasi milioni hujaona?
Pasi milioni hujaona?
Sijaona, lakini nawapongeza, ndio hali yao ya maisha. Ile ndio hali yao ya maisha ilipofikia pale, kuchukua wachezaji ambao hawana timu, wachezaji ambao hawaeleweki sasa hivi wako upande gani, hawajulikani wako rangi gani. Tunashukuru kwa hicho walichokipata, wamefikia hatua sasa hivi wanapaka rangi upepo na wanakula upepo. Hayo ndio maisha waliokuwa nao, na bado sana.
Yaani kumsajili Mudathiri Yahaya ni kupaka rangi upepo na kula upepo?
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana yake. Kwazi wale wenyewe walikuwa wanaitaka, mimi nilitegemea labda nilivyosikia sijui wanamtaka Konde Boy, labda kidogo ndo ningestuka, lakini huyu kijana wetu ambaye tunamuelewa sisi wenyewe, pale bado pale kama amempigia mbuzi gitaa.
Lakini usajili si haujaisha, unaweza kumtambulisha pengine Konde Boy.
Sawa, kama tamtambulisha sawa, nitaona kweli wanakuwa kuwa nao kimpira.
Lakini kwa pale bado sioni kama kuna jipya. Kwa mfano kama unajua vitu vingine utakiwa hata mwanahabari kwenda sana kuumiza sana kichwa. Hivyo ukifananisha Mudathir Yahya vile ukimwangalia. Si kiungo ule. Sasa ule kwa mfano kama bulldozer ule pale Nabia sio kubalika nyumbani kwake. Pana nini hapo Muzamili Yasini? Vitu vili tofauti. Yani sisi ujue usajili wetu. Kwa mfano usajili wetu tunaofanya sisi, kila mtu nafikiri anauelewa sisi ni watu wa aina gani. Tukifanya usajili dunia nzima kwanza inastuka. Si umeona kama CH47 tumechukua tu mara moja utafikiri kama tuko naye siku nyingi. Saido, si umeona shughuli yake ile pale?
Muitaje?
Saido CH47 sila moja la kibita.
CH.
CH47 helicopter moja la kibita ile hatari inabeba una uwezo wa kubeba container za futi 40 hata 6 7 na zikaenda zikapiga zikageuka zikarudi kama kawaida. Usajili tu wenyewe wale pale wa Saido. Si unaona shughuli yake ile pale kakangu?
Trick mechi ya kwanza assist.
Ndio haijai kutokea tangu tumepata uhuru. Haijai kutokea tangu tumepata uhuru. Tumchukue mchezaji dirisha dogo, siku hiyo anaondoka na mpira na basi tuno utaratibu tu mipira yenyewe ilikuwa iko michache na Boko nasikia siku hiyo angeondoka na mpira lakini nasikia kapewa mtu mmoja tu kaka.
Namba mtu mmoja.
Kapewa mmoja tu, mipira hawana wale wafamasiala, sisi ndio Simba. Tutamaliza mipira yote ile pale.
Mara kuichukua yote yani.
Ndio maana yake mipira yenyewe siko michache tunajua. Kwa hiyo nachowaambia tu wana Simba, watani wangu, nawapongeza kwa usajili waliofanya. Pale ndo mwisho wa safari. Yaani pale ndo wenyewe wameona ndo washamaliza kila kitu. Sisi bado na slogan yetu kama Ahmed Ally anasema hatujamaliza, na kweli sisi bado hatujamaliza.
Bana, mmekuwa mkiwakaribisha vizuri sana hasa makocha wa kigeni. Tumeona yule Zorani ambao mlimkaribisha, lakini baadaye mkamgeuka tena bana, kocha mambo nini na nini, mambo akawa mengi kweli. Una lipi la kumwambia kocha mpya ambaye amekuja Brazil?
Brazil kama Brazil, ujue Brazil maongezi yake tu tayari mpira tosha. Zoran sio Brazil, unajua wale wanasili kama Kisovieti Sovieti. Yule ni kocha mzuri, alikuja atuletea mchezaji yule forward Dijani, akatuletea beki. Tumeona ni kocha mmoja mzuri, sio mbaya kivile. Lakini mwenyewe amepata timu kuliko sisi mwenyewe kwa imani yake. Kwa hiyo na huyu Brazil aliyokuja, mimi na imani tutampa ushirikiano. Tunachoambia tu viongozi wangu wampe ushirikiano kocha, hata wachezaji wenyewe na binafsi vile wampe ushirikiano huyu kocha, tutafika mbali. Maana target yetu Simba Sports sio nusu finali kwenye klabu bingwa, target yetu ni kufika finali klabu bingwa. Kwa hiyo na imani kwa kocha tuliokuwa naye huyu hapa, tutanyanyua kwa hapa.
Finali kabisa.
Nachoambia wana Simba wenzangu, tukulikana na mashindano ya kimataifa, tutafute viwembe, tutafute nini, masaluni saluni, tunyoe makwapa, nywele zipungue kwa ajili ya kunyanyua kwapa. Kwa hiyo na imani tumeleta kocha wa kunyanyua makombe yenye umuhimu na yenye weredi na kujulikana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kakaangu, makombe yote ya kafu.
Cha mwisho kwa Mgunda, unalipa kumwambia Mgunda?
Anachomwambia Mgunda, Guardiola mnene, kocha huyo kaja, ampe ushirikiano, amuonyeshe wachezaji wote, akae aelewane nao vizuri. Mgunda ni kocha mzuri. Mgunda sio Mswahili kivile kwa watu wanavyomchukulia. Ndio maana ana slogan yake moja anasema, uongo huwa unapanda lifti, ukweli huwa unapanda ngazi. Kwa hiyo Mgunda kama Mgunda ni kocha mwenye weledi, anaelewa kabisa jinsi ya kumpa ushirikiano kocha wetu. Kwa hiyo sina shaka aina yote kakangu, na imani tutafanya vizuri wana Simba wote. Sana sana cha muhimu ni dua na sala zetu tu kakaangu.
Shukrani sana.
Shukrani.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Asante.